Aha, anakwenda kwa jina Alikiba. Alikiba ni msanii ambaye kikweli na mheshimu kabisa. Ni legend yani. Unajua Alikiba ni msanii ambaye kikweli alitamba. Na ni msanii ambaye kila mtu anamheshimu. Kuna tetesi zinasema kwamba Diamond na Alikiba ni watu ambao wana bifu fulani fulani hivi. Sijui kwa nini kidogo mimi najiuliza kwamba labda kila mtu anahisi kwamba yeye ni legend. Diamond anasema yeye ni legend, alafu unakuja pia Alikiba pia King Kiba anasema yeye ni legend. So nikidhani hiyo ndio inaleta tofauti fulani kati ya hao mabingwa. So ni kitu ambayo kikweli Alikiba lakini ana heshima zake. Alikiba unajua atatoa nyimbo akae mwaka moja, lakini akitoa huu wimbo unakaa. Yaani wimbo unadumu, eh? Yaani tofauti ya Diamond na Alikiba, Alikiba anatoa wimbo moja unadumu, unakaa kwa industry unaweza kaa 10 years bado umekomaa. Diamond ndio ni mjanja, Diamond anatoa nyimbo ya biashara. Anatoa ina hit na hit inapotea, anatoa ingine. Lakini kwa biashara Diamond hatari. Lakini kwa nyimbo ambazo zinadumu unatafuta King Kiba. So tunazidi kusonga tu, unajua leo ni kaski ambaye tunasonga na kipindi kipya kabisa kinaitwa Moshi la Burudani. Na nilikwambia kuna mambo mengi tu, historia za wasanii ambayo kitakuwa kinatamba hewani. Na kikweli niliposema kwamba tutakuwa na hoji baadhi ya wasanii, tuko na msanii ambaye kikweli tayari amejaa studioni. Ni msanii ambaye atakuwa anakujuza anaitwa nani, anatokea wapi, je, alianza mziki vipi, na labda je, huyu msanii nini ndio kilifanya labda akaanza mziki? Maana yake unajua si lazima, hawezi tu kaamka asubuhi kwamba da, wacha leo nianze mziki, kwa sababu mziki safari, mziki zina changamoto zake. So ni vitu tu ambavyo kikweli tutakuwa nakujuza mida ya baadaye, na utakuwa unahakikisha kwamba utapenda, na unajua utakuwa unamtafuta pale hata kwenye social media pale, na nitakuwa nakupea jina ya kwake, alafu mambo itakuwa inakuwa fresh kabisa. So stand by, get locked pale popote ulipo, ukiwa na marafiki zako, upige hustle tu taratibu, lakini umetegea 98.2 B.K Radio, na unahakikisha kwamba mambo na uhondo yote ambayo kikweli sisi tunapata pale hapa, wewe pia unaipokea. So tutakuwa tunasonga kidogo, kuna wimbo hapa ya bingo fulani hapa, mtoto wa kike hapa anaitwa Vivian, eh? Vivian alimshirikisha pale msanii hatari, rapper fulani ambaye unique. Kuna kitu fulani ambaye sisi wasanii ama msanii yote pale yule pale nje inafaa zingatie. Kuna vitu ambaye inaitwa uniqueness. Usiseme kwamba nataka kwamba msanii fulani, kuwa msanii unique. Ukikuwa unique unatambulika haraka. So kuna msanii hapa ambaye aliimba na Vivian kwa nyimbo fulani inaitwa Simple Simple. Yaani anaenda kwa jina Simple Boy. Huyu msanii ni unique kidesign, kwa maana yake anavyo rap, anavyopiga rap kwake ni yani yako unique. So akatambulika kiupesi sana. Alafu pia sura yake pia unique, yani unajua yeye hiyo iliweza kumfurahisha na kuweza kumnogesha katika hali yake ya usanii, na akaweza kutoka kiki, akaweza kujulikana, akaweza kuunda pesa, na kila mtu, hakuna mtu amjui Simple Boy Kenya. So wacha tumsikize kidogo tuone anasema vipi.
Mangoma za fasi. Sasa tunaangalia penye nafanya.
Si tight. Okay. So unafaa tukopi mahali
Eh. Nyimbo za msanii ziko nini?
organize.
YouTube.
Zote ziko YouTube. Ama
Zote ziko YouTube. Zile mbili ndio haiko YouTube.
Kama ziko YouTube una playia tu hapo YouTube.
kama za tuna play tu hapo.